Kilimo ni uti wa mgongo wa mataifa mengi duniani. Nchi nyingi hutegemea kilimo katika kukuza pato la taifa. Nchini China hutegemea misimu maalum ya kuweza kuwasaidia kukuza mazao mbalimbali, ambapo wananchi huchangamkia fursa ya uzalishaji. Jacob Mogoa ameandaa simulizi hii.
Huu ni msimu wa kuchipuka kwa maua. Hivi sasa China imeendelea kuongeza juhudi zake za kuimarisha kilimo na mikakati ya kuinua uchumi wa vijijini kwa kuhimiza watalii wa ndani na wa nje kutembelea vijiji. Kulingana na serikali, hatua hii inalenga kukuza uchumi wa maeneo ya vijijini kwa kufufua viwanda na shughuli za kibiashara zinazofungamana na kilimo. Hii itahusisha kufungua vituo vya kitalii vinavyosimamiwa na wanakijiji ili mapato yatokanayo na zoezi hili yafaidi vijiji moja kwa moja. Lin Honggang ni mzaliwa wa mkoa wa Sichuan kusini mwa China. Amerejea nyumbani kuwekeza katika biashara kutokana na kuboreshwa kwa miundombinu inayoweza utalii na kilimo.
过政府的引导建设，让我 们看到 了红沙村翻天覆地不一样的变化，就吸引了我们 走出去之后又回 来建 设红沙村，也愿意 投资，比 以前的那种
Tunashukuru serikali kwa ujenzi wa miundombinu. Tumeona mabadiliko makubwa katika kijiji cha Hongsha ambayo yamewavutia watu kama sisi. Tumerejea kukijenga kijiji chetu. Tuko tayari kuwekeza kwa ujasiri mkubwa kuliko hapo awali.
Hu Xiaoping ni naibu mkurugenzi wa kivutio cha Sansheng jijini Chengdu. Anasema serikali inaendelea kuwekeza katika vivutio vilivyoko vijijini ili kuimarisha maisha ya wakazi.
共计撬动了11
Jumla ya yuan bilioni 1 sawa na dola milioni 157.2 zimetengwa kuzisaidia jamii za vijijini kuinua utalii kwa kujenga vivutio vya kisasa.
打造出了一 批全面新通道、品质消费场景。
Mwaka huu mkoa wa Henan ulitenga dola milioni 15.72 kwa ajili ya kuinua sekta ya utalii kwa kufungua zaidi ya sehemu 200 za kuvutia watalii vijijini. Kwa kufanya hivi, Henan pia inalenga kuinua kilimo cha maua na bidhaa nyingine za kilimo ambazo zinafungamana na utalii.